Kwa hiyo mimi naomba tena tuwapongeze tena kitengo cha habari, lakini tuwapongeze tena Temeke. Na jambo jingine la muhimu, kuna mambo mawili. Kitengo cha habari hakina gari, lakini mbili, hakina vyombo, wanatumia tu kamera tu. Kwa hiyo tuweke mkakati, tuwe na vyombo vizuri classic ambavyo unaweza ukavitumia angalau vikawa vizuri zaidi. Kwa halmashauri zote zikipanga milioni 300 kununua vifaa sio mbaya, lakini pia kama hakuna kitu cha kuripoti, maana ni kazi pia nzuri ya watumishi wote ambao wanafanya katika mkoa, kwamba kuna vitu vizuri vya kuripoti. Ndio maana vipo vitu vya kuhabarisha watu. Mwingine msipokuwa na kitengo cha habari strong, waandishi uchwara uchwara huko pembeni wanaweza kuwachafulia, afu mkawa hamna namna ya ku reverse back. Ndio maana huwa tunasema ninyi mnakuwepo pale kama mna intervene ili mambo yaweze kwenda kuwa mazuri zaidi. Kwa kinyume cha hapo, mtakuta watu wanajitolea tolea vitaarifa vya ajabu ajabu ambavyo mwisho wa siku vinaweza vikahatarisha pia hata usalama wa mkoa na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hii pengine iwe kwa vitengo pia vingine vyote, kuhabarisha umma kuhusu mambo ambayo yamekushafanywa na serikali ni jambo la msingi sana. Tukikaa kimya tunakuwa kama tuna sabotage juhudi za Mheshimiwa Rais. Kwa ni muhimu sana kuhabarisha umma mara kwa mara kwa kutumia waandishi wazuri, tunakuwa analytical. Lakini saizi nilikuwa nawatania wenzangu wa chombo kimoja juzi kwamba analalamika mama mjamzito, nasema mimi nilikamatwa, nilikuwa naingia dukani nikakamatwa kwamba mimi ndo dapoa, nikaenda kufungwa, lakini anataja Sinza Mall na yule mtu wa habari anasikiliza tu, hey, ndio ndio ndio, na anarusha. Anayelalamikiwa DC wa Ubungo. Sasa unajiuliza Sinza Mall imebadilika imekuwa Ubungo siku hizi au Sinza Mall ni Kinondoni? Sasa kwa nini wewe mwandishi unaitikia tu nikakamatwa, ehe, ikawaje? Yaani kwamba maaskari wamekuwa machizi tu sasa, kwamba wanakwenda kukamata mtu yoyote yule. Kwa hiyo ni mambo kama hayo mnaona, kuwa na integrity kidogo katika kubalance story.
Tafrija fupi tu sana, hasa ya kukabidhi ushindi tulioupata mkoa wa Dar es Salaam kwa utendaji bora kwenye tasnia ya habari kupitia kitengo chako cha habari ngazi ya mkoa, lakini pia na ngazi za wilaya zote. Si jambo dogo, ni jambo kubwa sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tumeona tufanye hivi si kwa bahati mbaya. Moja, kwa sababu ya kujenga ile appreciation ya kazi nzuri ambayo watendaji hawa wamefanya. Inapokuwa recognized na wewe mwenyewe kiongozi mkuu kwenye mkoa, na ushuhuda watumishi wenzetu wanaona, inajenga sensi ya uwajibikaji kwa watumishi wetu wa umma na kuona la, kumbe tukifanya vizuri tunaonekana. Na hii ni ishara nzuri kwamba kitengo cha habari wamefanya kazi njema na nzuri na ya kutukuka. Kwa kweli tuwapigie makofi sana. Sasa isingekuwa na maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wakapokea kombe la ushindi wa kwanza kwenye mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia wilaya yako ya Temeke ndiyo imekuwa ya kwanza pia kitaifa, bila wewe mwenyewe kuona kombe na kukabidhi rasmi kwa watendaji hawa. Na mimi kama mtendaji mkuu kwenye mkoa nimesema hapana, kila idara itakayokuwa inafanya vizuri, wewe mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utakuwa unakabidhi. Manake leo tumeanza na wale wa habari, Inawezekana kesho tukawa na watu wa idara ya elimu, siku nyingine tukawa na idara zingine, kwa sababu wamefanya vizuri, lakini kiongozi mkuu kwenye mkoa ukikabidhi, ina make sense sana. Kwa kukubali kwako, sisi watendaji na watumishi wote tunajiona kama wenye fahari, tuko na mkuu wa mkoa imara ambaye anatupenda sana. Kwa hakika tumpigie makofi Chalamila.
Mkoa wa Dar es Salaam uliibuka kinara kwa kushika nafasi ya kwanza kati ya mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani kwa kufanya vizuri katika kutoa habari kwa umma.